Kila kona na kila sehemu mabango yamekuwa ni makubwa sana kwa Halima Mdee, na wananchi wengi sana wamekuwa wakitamani kuweza kumwona Halima Mdee anaendelea kupiga hatua katika uongozi wake, lakini pia katika harakati za mwanasiasa. Bila shaka tukiwa katika maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025, na ni maandalizi mazito na maandalizi makubwa sana mpaka mwezi wa 12, na hivyo kuweza kukaribisha mwaka wa uchaguzi ambapo ndo kabisa maandalizi yatakuwa ni makubwa kabisa katika mwanzo wa mwaka 2025. Hivyo kumekuwa na mabango mengi sana ndani ya mtandao wa kijamii, lakini pia na mitandao mingine kadha kadha kuhusiana na Halima Mdee kuweza kupambania kabisa harakati zake za mwanasiasa bora ambaye anatarajiwa ama anapewa sifa kedekede za kwenda katika chama cha CCM. Binafsi siwezi kushangaa na siwezi kuona kabisa kwamba labda kuna ubaya wa Halima Mdee kuweza kuinda ama kuwa katika chama cha CCM kwa sababu ni maamuzi yake binafsi, lakini pia itakuwa ni intake ya moyo wake kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anakuwa sehemu ambayo anaiona ni sehemu ya ndoto yake katika kufanikisha ndoto zake, kwa sababu kila kiongozi, kila mwanasiasa ana ndoto zake binafsi. Hivyo kwa Halima Mdee kuondoka kwenye chama cha Chadema na kwenda katika chama cha CCM, sidhani kama ni kosa, sidhani kabisa kwamba labda pengine inaweza ikamharibia kitu, kwa sababu huwa cha msingi kinachozingatiwa ni kubakia na ule ushawishi, lakini pia kuwa na zile hoja zako ambazo zitafanya wananchi waweze kukuelewa na waweze kuona kabisa kwamba unastahili kuwa katika wadhifa fulani wa uongozi ama katika uteuzi ambao unaweza ukapewa kwa muda wowote. Basi bila shaka nafikiri tukutane kwenye ushauri, maoni ya hapa na pale kuhusiana na Halima Mdee, mwanasiasa, mwanadada au mwanamke ambaye yupo katika siasa kwa muda mrefu sana na amekuwa na jitihada na ubora wa hali juu sana. Kama unakubaliana mimi, basi tukutane kwenye comment.